Niaje Britak?
Eh?
Ai. So unataka kusema hadi media student wanalimanga?
Ah, wewe bana. Si ndio, si huwa tunalima. Cheki venye najua kulima.
Na umelima wapi?
Si huku hata kumelimwa na ng'ombe inaonekana bana.
Hajui kulima huyu.
Hapa ana kuna mahali hajalima hapa.
Aha.
So, kuna kitu tunaitanga kwenye amebakisha.
Eh. Unaona hiyo kulima yako?
Eh?
Ni ya wale watu wamesomea boarding.
Hugo.
Ah, hapana bwana. Na umejua aje?
Acha cheki, hebu angalia huyu msee mwenye ako huku chini. Huyu sana huyu ni mkulima bana.
Ana haraka, polepole tu na zinaingia na nguvu. Si zako unapandisha sifu unaenda mbinguni.
Bana.
Bwana.
Na zinaanguka bila nguvu.
Sasa hapa ndo tunaleta ile mambo ya working smart na working hard. So Britak wewe.
Sasa vitu kama hizi kwa shamba lako. Chupa kama hizi vitu za plastiki toa huko.
Si unatupa, unafaa uweke pamoja, usanye.
Nimerushwa huko pamoja kwa barabara. Ndio.
So barabara ndo dump site.
Barabara ndio pahali pa kuokota polythene.
Hapo si ndio nikimaliza kutoka kwenye hii shamba naingia pale nichukue niende ni deposit. Hiyo ni pesa.
Do you think you care for the environment?
Yes, I do. Kutoka kwa ninaenda kuuza hizo.
How?
Hizo ni recycling. Every plastic is recyclable. Okay?
Polyethylene.
Yes.
Recycle what?
You can recycle.
Recycle what? Recyclism.
Recycle.
Recycle iko.
Recyclable.
Yeah?
Recyclable.
Ama ni recycling?
Bana, unajua sasa, unajua inakuanga ni mandhari kwenye kuna yale mandhari ya shambani huwa hatufai kutumia lugha rasmi.
We lima.
Sema jargon.
Unasema ni jargon.
Lakini
Lakini
The recyclable.
Hiyo si jargon.
naona kulima.
kwa mkulima anahitaji jargon moja ya mtu mkulima tafadhali. One jargon from a farmer.
Hapana, cannot farm.
Mchagua hiyo ni nini? Hiyo ni proverb.
Unajua kuna jargon za law kina amicus curiae. Si unazielewa?
Yaani za shambani hizo.
Mimi nataka jargon ya shambani.
We Britax, gonga hiyo kitu kama ya gonga bwana.
Oh. Mimi siwezi underperform wallahi.
Unabembeleza nini?
I cannot underperform.
Eh.
These things.
Eh.
You see? Check, I cannot.
Eh.
Huh?
Na unaangukia mzee.
Si kuangukia nguvu ya mseba.
Mahali soft soft.
Kazi ni kazi bwana.
Kazi ni kazi, hakuna kuchagua kazi. Ndio maana napenda the president of Kenya.
Are you sure utakata hizo miguu zako venye una nini jembe hapo karibu na mguu?
Hakuna.
Eh.
Hapa ndio tumefunzwa vile tunalima hapa.
Bana, wewe ni mwanafunzi wa kulima. Wewe hujazoea kulima bana.
Ona.
Saa hii hakuna kazi. Hii ndo kazi.
Kazi hakuna hapa ke. Labda ujitume hivi. Tunajiemploy sisi.
Acheni nitawaonyesha yangu.
Wale watu wa 82K agent ndio inaendelea kutafutia sana.
Wale watu wa nini?
2K agent.
Wa 2K agent.
Oh.
Na ukimnyima anasema aje?
Eti mimi ni msingi.
Eh.
Uko stingy na sasa una sweat kwa juu ya saa 8 na hayuko.
Na nafaa kwenda class by the way.
Na uko hapo peke yako.
Niko na class ya saa 8. Gender and communication. What's your take on that?
Unatoka hapo unaenda
Gender says that men are
Power.
Authoritative.
powerful. Can you see how they are using their authority in this land? I wonder.
unatoka hapo unaenda class, unaenda kuonyesha unaenda class kupika. Mtu anakwambia nataka 2K agent.
Bana, ati babe ni baie chipo na usikatae.
Hata pia sisi bana kwa
Alafu kuna hii tabia wasichana wako nayo. Ati babe aki unaweza kuwa na 2000 unisaidie. Ati zi niko na 200. Si unibaie basi chipo ya so. Hapo utawaambia aje na una.
Mwambia nakutumia jioni.
Na intakes ziko ongoing, tafadhali mwenye anataka kujifunza kulima, we have very good instructors hapa.
Class.
Good gongas.
Bwana, hii hatuongelei mambo na egonga.
So inaitwa, kuna ile kitu tunaita part time job. This is one of one. Despite the fact that we are students, we usually also deposit our energy in this when it comes to extra time or when we have free time. Tunakuja shambani, tunasaidia mwenzetu kulima hivi, ndio angalau mahindi ikikua tunachoma kwa pamoja.
Sasa mimi nikimalizia nataka kusema aje, kuna class saa 8.
Tutaenda class.